Semaji, mambo vipi?
Bana, mambo safi kabisa.
Tumefika visiwani Zanzibar tayari kwetu sisi mchezo umesha.
Big man, good job, good job.
Big man good? Big man good? Good. Everything good? Okay, big man. Semaji, tumekuja Zanzibar tayari kwetu sisi mchezo umeshaanza kwa maana eneo la maandalizi, hamasa imekwenda, press ya hamasa imekwenda vizuri na vitu vingine vyote tofauti tofauti, lakini tumekuja katika uwanja ambao mara ya mwisho tulikuta nyasi bandia, lakini sasa tumekuta nyasi asilia.
Ya kwanza tuwapongeze Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa maboresho mazuri ambayo wameyafanya ndani ya kipindi stahiki. Kusema kweli, ukiangalia hii pitch unaweza ukafikiria ni nyasi bandia, lakini hizi ni nyasi asilia na hii ni first grade, wenyewe wanaita hybrid, watu wa pitch pitch, yani ni fantastic kusema ukweli. Tunawashukuru kwa sababu baada ya kufungiwa Benjamin Mkapa, kama sio Amaan Complex Zanzibar, maana yake Simba hivi sasa tungekuwa tunaitafuta Kenya, tunaitafuta Amahoro Rwanda, tunaitafuta Uganda ama tunaitafuta Rwanda, sijui umeelewa. Lakini tumepata kimbilio la haraka la wepesi na karibu ambalo ni Amani hapa hapa Zanzibar. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwapongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Mara mwisho tulikuwa hapa kwa ajili ya uwanja wa tulicheza mechi yetu hapa ukiwa ni uwanja wa nyasi bandia. Leo tunarudi tena hapa katika uwanja wa nyasi asilia, yani mkeka umekubali kweli kweli. Katika uwanja kama huu bana kameramani, angalia hapo, katika uwanja kama huu ndio utamuona Volcano Elie Mpanzu akiteleza sawa sawa kwenye uwanja kama huu. Huu ndio uwanja ambao Mpanzu ana uwezo wa kupiga chenga watu 12.
11.
Ni 11. Weka na refa hapo.
12.
Watu 12. Sababu anaweza akachukua mali katikati ya uwanja akawapunguza kadri anavyoweza, kwa sababu uwanja unaruhusu baba, akili inaruhusu, miguu inaruhusu, spidi inaruhusu. Ana uwezo wa kuondoka nao akampunguza mmoja wa kwanza, pili, mpaka golikipa. Huu ndio uwanja. Huu ndio uwanja ambao utamuona Mpanzu anateleza kama kambale. Ushamuona kambale kwenye eneo lake la kujidai la matope. Unaijua mwaga maji tucheze kama kambale. Hapa ndio utamuona Elie Mpanzu akiteleza kama kambale baba. Hapa ndio utamuona Elie Mpanzu akifanya ubaya ubwela into practical. Kaka, uwanja ni wa Elie Mpanzu Volcano. Hapa ndo utamuona Kibu Dennis Prosper. Unajua Kibu Dennis viwanja vizuri kama hivi vyenye mandhari ya Ulaya. Unajua Kibu Dennis ana mentality ya Kiulaya. Viwanja kama hivi ndo viwanja vya Kibu Dennis Prosper. Kibu ana chenga yake moja, ikipigwa mali afu adui umekaa hapa kama ana
Ngoja, ngoja. Weka vizuri. Weka vizuri. Weka vizuri hapa. Tuende hapa chini. Hapa chini. Nataka tuende vizuri. Njoo chini hapa. Tuoneshe ukifanyaje?
Kibu Dennis ikiwa inakuja mali
huku inapotokea mstari.
Anapewa mali kwa mfano na Kapombe. Hapa mpinzani amekaa.
Niliposimama mimi hapa.
Kibu Dennis ana waga anagonga kwa hapa hivi. Pap! Unamzunguka mtu huku.
Unakuja huku. Hapo ile adui anaenda wapi? Adui anakuja huku.
Huyu adui sasa anafuata mwili.
Anaenda huku, anaenda huku.
Kibu anageukia hapa.
Mpira unakuja nyuma.
Wewe unageuka sasa hapa. Sasa wakati wewe unageuka, Kibu tayari ameshakaa kwenye line.
Kashaondoka.
Anaondoka. Baba katika uwanja
Acha bwana, sasa chenga gani hiyo kaka?
Wewe rudia video, Rudia video za Kibu.
Kaka, hiyo chenga hiyo.
Sasa kuna nyingine ikipigwa kama anaigusa hapa hivi.
Kama hivi hapa.
Pap.
Papa, adui anaenda.
Umeona? Akishageuka, akishaigusa hapa. Unajua Kibu sio kama nani semi trailer. Anakata kona ndefu namna hii. Kibu anageuka hapa hivi. Akishageuka hapa, huyu wewe si unatazama mwili. Kumbe Kibu, wewe Kibu mali ameshaiachia hapa.
Napata mwili. Mimi nakuja huku.
Kibu anageuka hapa.
Kona kwa mgongoni huko.
Una kwa mgongoni. Na Kibu akisha kuweka mgongoni,
Acheki na wowote.
huwezi kumpata, labda aanguke. Anaondoka na mali.
Sasa uwanja kama huu ndo utamuona vizuri, utamfaidi Kibu Dennis, Jean Charles Ahoua.
Awa.
Sasa hapa ndo utamuona Jean Charles Ahoua. Ndio maana nimewaambia watu, nimewaambia Wazanzibari, wao hawajawahi kuiona Simba inayokuja tarehe 20. Wameiona Simba ikicheza hapa Muungano, Simba ikicheza Mapinduzi hapa, ikicheza baadhi ya mechi za ligi kuu ya NBC, lakini hawajawahi kuiona Simba ya tarehe 20. Wataona kila kitu kipya. Sasa mechi kama uwanja kama huu ndio striker refu kuliko goli, ana uwezo wa kuswing vizuri hapa kwa sababu nyasi inamruhusu, ana uwezo wa wewe bwana Tobi, tuombe Mungu, tuombe Mungu tufike salama kaka.
Ah, bwana mistaki bwana.
Hiyo Simba ninayoizungumzia hapa, Simba ya nusu finali, kaka ni hatari sana.
Kwa si tuombe Mungu tu.
Hatari sana. Mimi mwenyewe mpaka naogopa.
Kaka, hiyo Simba unaoisema hiyo.
Wewe ni hatari sana kaka.
Kuna watu wanasema wapinzani si wazuri, si nini.
Hatumchukulii poa Stellenbosch. Hilo lazima kila mwana Simba akalielewa. Ni mpinzani ambaye kwanza ametushangaza. Tushangaza sana. Amefikaje nusu finali huyu? Sasa lazima umwangalie amepita wapi. Angekuwa amefunga wakina Marumo, amefunga wakina nani, tungeshtuka. Lakini kamtoa Zamalek, bingwa mtetezi ambaye sisi wenyewe tulikuwa tuna hofu ya kukutana naye. Yule kamtoa tena nyumbani kwake Cairo International Stadium baba. Kamtoa.
Kweli. Kaka.
Maana yake huyu mtu ana hatari. Tembo juu ya mtu usimchukulie poa.
Kapandishwa huyo.
Pambana kuhangaika, nani kampandisha huyu? Mjini katikati posto unakutana na nyani, alafu unachukulia poa tu nyani sio katoka wapi, katoka chuo kikuu.
Kaja mwenyewe huyo.
Hapana, mtafute nani kamleta huyu nyani. Huyu nyani ana mwenyewe, huyo mwenyewe ndo mtu hatari. Stellenbosch hadi kufika pale finali, huyu ana mwenyewe. Amefikaje finali? Hiyo ndo kazi ambayo sisi tunatakiwa tuifanyie kazi. Sasa basi, sisi tunamchukulia yule kama ni mpinzani tishio sana kwetu, na ndio maana maandalizi ambayo tunafanya ni maandalizi makubwa mno. Lakini mnyama tunapambana kufikia rekodi yetu sisi wenyewe ambayo tunaifukuzia. Mara ya mwisho Simba kucheza fainali ya CAF ni mwaka 1993. 1993.
Na watu hawajazaliwa.
Watu wengi hawajazaliwa. 19 Simba anacheza na Aviacao ya Angola.
93.
Tunavuka, tunakwenda fainali. Baada ya kwenda fainali tunafungwa na timu ya Ivory Coast Stella.
Stella
Tumeelewa? Sasa hatuko tayari tena. Hatuko tayari kwanza kufanya makosa ya 1993.
10.
Lakini tuko tayari hapa kuifikia rekodi ya 93. Na ndio maana tunasema
Hapa.
hatuishii hapa, tunaitaka nusu fainali, tunaitaka fainali.
Hapa.
Na kwa ubora wa timu tuliokuwa nayo, maandalizi tunayofanya, tunafika. Lakini sasa hatupaswi kuishi kwa mazoea.
Ndio. Ndio.
That's very important.
Ndio.
Kila mmoja, kila mwana Simba ajiulize alifanya nini kuipeleka Simba robo finali.
Ndio. Ndio.
Utakachojiuliza ukifanya mara tatu.
Sahihi.
Tatu mara tatu.
Kama ulipiga dua, kama ulifanya maombi, kama ulifunga.
Piga mara tatu. Fanya mara tatu. Funga mara tatu.
Sawa sawa.
Kama ulikuja uwanjani, njoo mara tatu. Yani njoo na hasira zako. Umeelewa Tobi?
Sawa, nimekuelewa boss. Vizuri.
Umeelewa Tobi?
Nimekuelewa kabisa sasa.
Kaka, hatuishii hapa.
Sawa.
Tunaitaka fainali. Yani haiwezekani tunafika mpaka nusu fainali alafu tunaishi hapa. Simba hii tuanze kusubiri mwakani tena.
Sio kweli.
Tumefika hapa, tumalizie safari yetu hii ya kwenda fainali.
Inshallah semaje. Hebu tumalizie kwa kuonyesha, umetangaza viingilio kwa kuonyesha pengine labda mtu mgeni afahamu mzunguko ni wapi, si nini wapi, ni wapi, ili iwe rahisi pengine hii video tukaitumia kwa watu wengine.
Hapa mbele yangu hapa ni VVIP.
VIP
Hapa hapauzwi.
hapa uzo.
Hapa ni kwa wageni waalikwa.
Ndio.
Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, akihitaji kuja, haya ndio maeneo yake pamoja na waheshimiwa wengine.
Pale ulipochukua tuzo pale. Si ndo pale ulipochukua tuzo pale?
Lakini angalizo, sehemu hii ni ndogo, kwa hiyo hata mialiko itakuwa ni michache. Watu wajiandae kisaikolojia.
Ndio.
Hapa sio Benjamin Mkapa, kwa hiyo patapungua.
Ndio. Ndio.
Pembeni mwa VVIP kuna VIPA.
Ndio.
Kwa kuna VIPA hii ya upande wa kulia, ukigeuka hivi na kwa upande wa kulia, alafu kuna VIPA kule.
Ndio. Ndio. Pale ndio.
Ina viti kama 300 fulani 400 hivi. VIP A moja imeliwa ambapo wanakaa waandishi pale.
Ndio.
Sijui umeelewa eh? Inaitwa Media Tribune.
Ndio.
Wanakaa pale waandishi wa habari, wana relax, wanafanya kazi zao kwa ufasaha na ubora wa hali ya juu.
Sahihi, ndio.
Marekebisho ya uwanja hayo.
Ndio.
Alafu kuna VIPA. Sasa hapa kuna wale wakali wa VIPA. Niwaambie wanunue tiketi zao mapema.
Ndio.
Wakina Suma, wakina Ismaili, wote ambao ni waumini wa VIPA.
Ndio.
Sehemu ni ndogo, mahitaji ni makubwa, wanunue tiketi zao mapema.
Ndio.
Tunategemea hadi kufika jioni ya leo tuwe tumekata VIPA.
Ndio. Zimeisha.
Mzunguko ni huu hapa ambao ni 10,000.
Nyuma ya goli.
Nyuma ya magoli hapa 10,000 hizi. Umeona ziko mbili ambazo wanaita orbit wenyewe.
Ndio. Ndio.
Ila ni mzunguko.
Ndio.
Wanangu wa mzunguko. Benjamin Mkapa tukisema mzunguko tunazungumzia CTF 45. Kwa hiyo kuna mtu amekaa
Tanunua siku ya mechi.
45 wanaishaje hao? Amekaa ananing'inia tu, nitanunua tu, nitanunua tu.
Tanunua siku ya mechi.
Ni pia hizi maisha sisi mzunguko bado tu. Siku ya mechi asubuhi anaamka taratibu anaenda kununua tiketi.
Ndio.
Mzunguko ya huku ina siti chache. Nunua mapema.
Sawa.
Nunua Ile kule ndo Urusi.
mapema.
Ile kule Urusi.
Ile kule.
Kwa Putin kule.
Kwenye SMZ.
Kwenye SMZ pale.
Yes.
Kule ni shilingi 20,000. Sawa bana eh?
Ndio.
Na kwenyewe ni kuchache baba. Ni kuchache.
Ndio.
Sasa nategemea jukwaa la Urusi liwe ndo jukwaa la maji moto.
Kule kushangilia tu mpira sio Mwamwi.
mwanzo mwisho. Tunafanya organization ya kutosha hapa na watu wa Zanzibar, tupate vikundi vya kidedea kutoka timu mbalimbali. Hapa Zanzibar kuna timu mbalimbali. Kuna wale mwanetu wa Mlandege wale.
Nawajua. Nawajua Mlandege.
Walitulaza saa 2 tuseme.
Sasa huko tuzoee.
Wale tunawachukua wale. Sababu Mlandege ni Simba. Na ngoma zao zile. Alafu wanaimbo wao mmoja hivi wanaimbaje?
Wana nyingi wale kaka zinatamba wale. Wana nyingi kweli zinatamba wale.
Kuna moja wanaimbaje ile bana?
Sasa na mambo yao useme mapema tutayarishe, unakuja kusema saa hizi.
Wimbo wao unaitwaje yule bana?
Semaji mambo yao bidi useme mapema.
Tutachukua wale. Jangombe weka pale. Jangombe wako wawili wale. Kuna taifa Jangombe, alafu kuna Jangombe Boys.
Jangombe Boys,
Wote wanachukua hilo jukwaa. Jukwaa hili la nini? Na kwenyewe kuna kuwa hapatoshi. Yaani tunataka siku hiyo kuwe na kelele isiyokuwa na kifani. Na mimi niwaambie wanaokuja uwanjani wasije kutulia kama wanasikiza hotuba ya Ijumaa ama wanasikiza misa ya Pasaka. Waje kazini kweli kweli baba. Tunatakiwa tunashangilia hapa mpaka watu washangae.
Hao.
Wamelala, wamelala yo, wamelala wanakoroma.
Hao. Koroma, Wamelala wanakoroma.
Wanakoroma.
Jumapili hiyo. Kule kaka. Acha wala.
Wamelala wanakoroma sasa ile.
Koroma hiyo.
Dude hilo.
Hilo.
Hilo. Kwa tunapigwa hapo. Tunawaimbia wa Stellenbosch wamelala, wamelala wanakoroma.
Wamelala wanakoroma. Muda huo kuna ngapi zinasoma?
Hapa kama 4 5 hivi.
Ndio shida yako kaka.
Nyingi sana eh?
Zinawezekana kwa nini nyingi kaka?
Inawezekana. Kwa hiyo jambo moja la msingi la kuambia wanasimba ya kwamba waje mapema.
Kama first half tumepata mbili. Ndio. Ndio.
Waje mapema na tiketi wanunue mapema. Lakini kama itoshi tunakumbushana mechi ni saa 10 kamili. Tusete mazoea mechi ya saa 2 usiku. Mechi ni saa 10 kamili. Lakini vile vile tunakumbushana siku ya mechi tiketi hazitauzwa hapa nje Amani hapa.
Ndio, ndio.
Hazitauzwa. Kama zitauzwa zitauzwa huko mbali, lakini hatutegemei. Tunategemea tufunge zoezi la kuuza tiketi siku ya Ijumaa.
Shukrani sana Semaji.
Asante sana.